Naam, mtazamaji wa Pena TV, karibu sana kwenye exclusive interview ndani ya Kijaluba, na leo kama ilivyo kawaida yetu kukaa na kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuwa na majina na vitu vyenye faida kwa taifa. Kwenye Kijaluba leo hii tumemtembelea msanii wa filamu hapa Zanzibar, si mwingine bali ni Bwana Kidundo. Lakini je, Kidundo ni nani? Karibu sana, mimi naitwa Salim Mubarak Muungwana, tuwe wote waweze kufuatilia na kujua kwa kina kile ambacho tunakuletea leo hii. Naam, bwana mkubwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Naam, tunakufahamu kwa jina la Kidundo, lakini tunataka kujua kiundani zaidi, Kidundo ni nani, amezaliwa wapi, na Kidundo kwa sasa yuko sehemu gani?
Kwa majina kamili mimi naitwa Abdul Karim Amuri Rubea, ni mzaliwa wa Pemba, Wingwi Michungani. Hayo ndo majina yangu kamili kabisa.
Hili Kidundo limetokea wapi labda?
Yaani nikikwambia tafsiri ya neno Kidundo au ni wapi limetokea jina la Kidundo, ni historia ndefu sana, kwa sababu nyuma kidogo kama miaka 2 iliyopita nilikutana na director wangu Sai Majumba au ticha wangu Sai Majumba. Tulikuwa tunakwenda kushuti filamu ya Kidudu Mtu na aliamua kunipa hilo jina la Kidundo. Sasa sikujua alikuwa na maana gani kwake yeye mpaka kuniita jina la Kidundo. Lakini mimi nilipokea ile jina kutokana na ile filamu ambavyo ilikwenda, nikajua kwamba maana yake ni kitu fulani, lakini ni siri ya nafsi yangu lile neno Kidundo.
Kwa sababu tunafahamu kidundo ni kama kifaa ambacho ukikipiga chini kinadunda. Sometime tunaweza kusema kama design ya kitu cha mpira ama kuna kitu wanakiita kitenesi kule Pemba munaita mna jina lenu wenyewe mnaita kule Pemba kile kikandimu, of course yes.
Kikandimu.
Sasa kwa nini ukalikubali ile jina moja kwa moja, na bila shaka hata maana yake ilikuwa inakupiga chenga,
Nimelikubali tu kwa sababu hata ticha wenyewe alivyonipa hilo jina alikuwa na maana, na kwamba alisema kwamba mimi nikimpa jina hili ninaweza kumpeleka mbele. Kwa hiyo mimi nilipokea kwa mikono miwili, bali nilikuwa tu sitaki kupata neno Kidundo tu, kwa sababu hakuna mwana asiye baba. Nikamwambia kwamba nataka na baba yangu hili Kidundo. Akanambia kwamba utaitwa Kidundo bin Sufiani.
Ukalikubali moja kwa moja.
Nimelikubali moja kwa moja, namshukuru Mungu.
Naam, njia ambazo umeweza kuzipitia mpaka kufikia hatua hii ya sasa kuwa ni mtu ambaye ni brand kubwa hapa Tanzania kupitia sanaa yako, labda ulikutana na njia zipi ama ulikutana na nani ambao alikuonyesha njia ili ukafikia hapa?
Okay. Zipo njia nyingi ambazo nilipitia mpaka kufikia level hii niliyopo. Kwa sababu mimi sanaa nilianza zamani. Nilianza sanaa za mashuleni, yani kushindana maskuli kwa maskuli. Lakini nikaona haitoshi, acha niangalie kipaji changu chengine. Ndipo nilipokuja kutana na kameramani wangu Hamis K, akanambia acha tuangalie uwezo wako kwa jamii sasa, kwa sababu usiangalie tu kwenye maskuli, tuangalie na kwa jamii kiujumla. Kweli alilipokea vizuri lile wazo ambalo nilikuwa nataka kumpelekea, na akaanza kunitoa hapo. Tulikuwa tunaanza kushuti clip tu ndogo ndogo.
Kwa mara ya kwanza unakumbuka tukio gani ambalo liliweza kufanya wewe ukaamini kwamba sanaa ina mafanikio? Tukio gani labda?
Yako matokeo kibao ambayo nilijua kwamba sanaa ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu mimi niliona wasanii wengi sana, kwa sababu nilikuwa nafuatilia sana wasanii kipindi hicho, kwa sababu na mimi nilikuwa na hamasa kwenye nafsi yangu kwamba na mimi nifikie level ya kuwa kama fulani. Kwa nilikuwa nikiwaangalia wasanii, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, kipato chake kiko hivi, na mimi nilikuwa mawazo yangu yote yananipelekea kule kwamba na mimi lazima nipambane ile hali itokee siku miongoni mwa masiku, na mimi nije nitambulikane, mwisho wa siku nipate chochote kupitia sanaa. Na namshukuru Mungu mpaka saizi kwamba nimefikia level, japokuwa sikufika kote, lakini nusu ya pale ambapo nilipategemea naanza kupaona mwanga.
Sehemu gani ambayo sasa umeanza kuiona?
Ni pazuri tu, kwa sababu hapa tunapozungumza mimi na wewe nimepata matunda ya sanaa, kwamba mimi nimeoa kupitia sanaa na familia yangu mimi mpaka sasa hivi nailisha kupitia sanaa. Yeah.
Na labda katika hili ambalo unalifanya kuna mashirikiano yoyote na mataasisi ama makampuni ambayo huenda pengine yanakuunga mkono?
Hapana, hakuna taasisi wala kampuni yote ambayo inaniunga mkono, bali mimi nipo mimi kama mimi, Ila kuna mkono wa mtu ambao unaotegemea. Yeah.
Kwa maana management ama ni mtu tu ambaye anakushika mkono?
Yani management. Yeah.
Naam. Mtu akimhitaji Kidundo kwa sasa kufanya naye kazi, labda kuna wastani wa kiasi gani ambacho pengine huenda hichi akasema kwamba nikimpatia atafanya kazi na mimi?
Hiyo ni siri yangu, hiyo siwezi.
Kwa nini?
Unajua mambo mengine ni siri.
Sasa itokezee mtu anamtaka Kidundo,
Yeah, ananifuata ki private au anakuja ofisini pale New Star Production. Anazungumza na mabosi wangu pale, ananipata, jambo la kawaida tu.
inatokezea mimi namtaka Kidundo sasa hizi, nataka nifanye naye kazi nje ya kampuni, kwa maana namtaka tu private. Bwana, nataka tufanye clip hii hapa ambayo haipungui dakika takriban 5. Naweza nikampata Kidundo nje ya kampuni?
Si kirahisi kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nina kampuni. Sasa nikisema kwamba tunakwenda kushoot clip kwa kujiiba, nitakuwa najidanganya. Laiti ningekuwa nakwenda kuangalia wewe kama wewe clip ile, basi ningekwambia ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini kwa vile wataangalia kwamba ni jamii wote wataangalia clip ile, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni moja kwa moja kuifuata kampuni au meneja wangu, basi unaweza kunipata.
Tulianza kuzungumza juu ya kipaji chako, lakini sanaa inasomewa. Labda kwa miaka hii ambayo umefikia hii hatua, una ndoto yoyote ya kwenda kuisomea sanaa ama unabaki tu na kipaji chako?
Hapana, mimi ndoto ya kusomea sanaa ninayo. Sema mambo ni kidogo kidogo, huwezi kukurupuka tu. Kasema kwamba nataka nifanye hichi na hichi na hichi kwa wakati mmoja, hakiwezi kuwa kitu kama hicho. Sasa acha kwanza niangalie hapa mwanzo nilipo, alafu mbele nitasogea.
Tuangalie production, labda kwa sasa mnaelekea wapi katika kufanya kazi zenu?
Kivipi?
Inamaanisha kwamba labda kuna kazi yote mpya ambayo mnaiandaa kwa sasa,
Kazi zipo, sio kama ipo, kazi zipo nyingi sana.
na wastani wa kazi ngapi ambazo mmeshazifanya kuanzia pale ambapo walianza kujulikana Kidundo?
Kwa kazi nimecheza kazi tatu. Kumbuka kazi tatu kubwa, sema clips ndo ni nyingi, takriban 100 na kitu. Lakini kazi ndefu ambazo nimezicheza ni tatu tu. Kuna kazi ya Kidudu Mtu, kuna kazi ya Kivuruge na kuna kazi ya Marejeo. Hizo ndo kazi ambazo nimecheza kwa kazi kubwa. Zipo nyingine sema ndo hatujatoka hewani, ila zipo. Sorry, ni kazi nne. Kuna Kidudu Mtu, kuna Kivuruge, kuna Kumbakumba, alafu kuna na hii Marejeo. Marejeo nilicheza Dar es Salaam na msanii wa Jumba la Dhahabu Mzee Chilo. Cheza naye katika filamu ya Marejeo. Na zote hizo filamu nilicheza kama main character katika filamu hizo.
Asilimia kubwa ya vijana wanaotoka sehemu za nje ya miji wanapofika katika miji mara nyingi wanatumia lugha za mjini. Kidundo umeonekana ni mtu ambaye unathamini lugha ya kwenu. Hii ilikushawishi vipi, na labda nani ambaye alikuambia pengine ukitumia hii lugha inayotambulisha ukwenu itakuwa ni msaada zaidi katika sanaa yako? Kwa sababu umeonekana Kidundo unaitumia sana lugha ya kwenu, na mtu akikusikia hataki kuuliza huyu mtu anatokea sehemu gani, tofauti na wengine.
Ni kweli mimi ni kama Masai, siwezi kuacha asili yangu. Kwa hiyo nikisema kwamba nitafute lugha za kwa wenzetu kiupande fulani nitajiharibia. Kwa hiyo nikizungumza lafudhi ya kwetu, wapo na watazamaji wengi sana ambao wanazipenda lafudhi za kwetu.
Naam, Bwana Kidundo, katika filamu ambazo umezicheza, umezungumza filamu 4 ambazo zimekutengenezea jina na umekuwa ni maarufu kweli kweli. Labda katika hizi filamu 4, ni filamu ipi haswa ambayo imekutengenezea jina zaidi na kuona kwamba hapa Kidundo kweli nimetendewa haki?
Katika filamu nne ambazo nimezicheza, si ndio? Kidudu Mtu. Kidudu Mtu nilitendea haki na nikanipatia jina vizuri zaidi.
Kidudu Mtu, labda unaweza kutukumbusha ilikuwa inahusiana na kitu gani kwa mtu ambaye pengine huenda hajaiangalia hii filamu?
Sawa, Kidudu Mtu katika filamu ile nilicheza kama fisadi fulani hivi. Kuwadi, kuchukua huku nikapeleka huku na kuchukua huku nikapeleka huku, kugombanisha. Nilikuwa kama fisadi kiufupi.
Gombanisha.
Mgombanishaji.
Mbea.
Ndo humo humo.
Unapoona vijana wana vipaji vya kufanya hizi sanaa, akili yako moja kwa moja inakutuma nini?
Inanipeleka mbali nikiangalia kwamba wenzangu wana vipaji, mwisho wa siku wanaishia tuna vipaji vyao chini. Kama mimi najiangalia mimi kwanza, kwa sababu kipaji, niseme kwambia kipaji ninacho, Lakini itakuwa naishia na kipaji changu tu, kwa sababu ndo bado sanaa kwetu bado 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 bado.
Kampuni yenu ya New Star labda ina uandikishaji wa vijana ambao wanatoka mitaani ama lazima mtu ameshapitia kwenye sanaa angalau klipu tatu nne zinatambulika?
Hapana, kampuni yetu sisi haichagui sura, rangi, dini wala kabila. Kampuni yetu tukiona kwamba huyu mtu ana kipaji, akija pale tunampokea kwa mikono miwili na tunafanya naye kazi.
Naam, bana, tuelezee labda changamoto katika filamu hizi. Bila shaka hujitokeza changamoto katika hizi filamu ambazo umezicheza, labda ni ipi hasa ambayo ilikupa ugumu na kusema kwa kweli hata nikitazama hii filamu kweli kulikuwa na ugumu na pengine hata ulitaka hata kukata tamaa ya kuimaliza filamu hiyo?
Okay. Filamu kidogo ilionipa changamoto ya ugumu kwamba nashindwa ile kuikabili vizuri ni filamu ya Marejeo. Sababu filamu ya Marejeo nilikabidhiwa tu zile script pap, kesho naingia location. Kwa hiyo nilicheza kwa sababu ni kitu ambacho nimezoea, lakini kulikuwa na ugumu kwamba leo nani saa 7 nakabidhiwa script, ni hifadhi script kwa sababu ilikuwa si kidogo script zenyewe. Mwisho wa siku saa 10 siku ya pili ndo naingia location. Kwa hiyo kipande fulani ilikuwa ni ugumu, alafu isitoshe nilikuwa siko vizuri kiafya, nilikuwa nauma, lakini nilitumia tu uzoefu ili mradi kukamilisha kazi za watu.
Wanasema kwamba wanahabari wana changamoto nyingi sana katika maisha yao, lakini hata wasanii pia wana changamoto zao. Labda katika maisha yako wewe kama msanii, kuna changamoto gani za mitaani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto zipo nyingi sana ndugu yangu, nyingi sana, kwa sababu wanajamii wengi wanachukulia kwamba sanaa ni genge la wahuni, si ndio? Kwa hiyo msanii kama msanii akita kujielewa katika akili yake inakwenda kule kule kwenye wanajamii kwamba sanaa ni genge la wahuni, lakini ukijielewa basi sanaa ni kazi kama kazi nyingine kwangu mimi. Lakini zipo changamoto, unajua unaweza ukapigiwa simu na mwanamke Kidundo, kuna moja mbili tatu lelele, anakupima akili yako. Sasa na wewe kama roho yako ndo kama hivyo ya Kidundo penda penda, au taharibikiwa, mwisho wa siku unaharibu jina.
Tuangalie sasa na kumalizia malizia hapa, una wito gani kwa Baraza la Sanaa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa serikali kuona kwamba kama kuna vikwazo pengine vinawakumba wasanii wafanye hichi wafanye hichi, kama sehemu ya ushauri na maoni yako?
Ushauri wangu kwa serikali tu kwamba na sisi wasanii wa Zanzibar watuangalie kwa kipaumbele, kwa sababu bado tupo chini. Ukiangalia kazi wanazozifanyia wenzetu wa mbele mbele huko, maana sitaki nikutaje ni sehemu gani, wao wapo juu, lakini msanii wa Zanzibar anaonekana mjinga tu.
Kwa nini?
Au tunaishia maarufu kunuka, kwa sababu msanii kama msanii ana jina kubwa, lakini ukiangalia hata usafiri unamshinda. Mwisho wa siku anagombana na makonda kwenye madaladala kwa shilingi 300 400. Kwa hiyo kipande fulani tunavunjika moyo kuangalia sanaa yetu ya Zanzibar inakuwa bado ipo chini chini chini. Kwa hiyo wito wangu wa serikali ya Zanzibar ituangalie kwa macho mawili na sisi wasanii wa Zanzibar.
Na mtazamaji wa Pena TV, bila shaka umenufaika mengi kutoka kwa msanii wa filamu hapa Zanzibar, Bwana Kidundo, na mengi ameyazungumza. Umefahamu namna ambavyo ametokea kwenye sanaa, njia gani ambazo amezipitia na wito wake ni upi kwa Baraza la Sanaa hapa Zanzibar. Nikwambie shukrani sana kwa kuangalia video hii. Mimi ni Salim Mubarak Muungwana, lakini kikubwa usisahau kusubscribe, like na kucomment kwenye Pena TV.